Hebu niache mie. Hebu niache bana. Nashindwa vipi kuongea? Nashindwa vipi kuongea kwa sababu mmenivamia nyumbani kwangu. Vipi? Eti natia aibu.
Ajabu.
Vipi? Siwaelewi bana nyie. Mnaona mnanipigia kelele tu mie.
Tunakupigia kelele.
Unaje hivyo lakini?
Yaani mwanangu babu anakwambia matatizo alionayo yani Mchawi mkubwa huyu.
Inaonekana.
Jamani, mna kidhibitisho gani kuwa huyu ni mchawi?
Mchawi mwanangu Gabrieli.
Mimi sio mchawi. Huyo Gabrieli nimemloga kipi? Eh? Anaumwa. Au kaa chizi huyo Gabrieli sasa hivi. Nimemng'ang'ania.
Ah, utajua mwenyewe leo, utanitambua leo sasa.
Baada ya kukwambia hakutaki, ndio umeniharibia mjomba wangu.
Wewe mjomba, sogeza tumbo lako.
Bora liwe tumbo, lakini mimi nimeshakwambia.
Wewe mjomba,
kwa hii tabia yako mimi nitaondoka na wewe.
Kwa hiyo ulikotoka ndio umenivalia suti yako kuja kuniambia swala la kijinga kama hilo.
nitalifanyia kazi Wewe utaniona mimi mjinga, ila baadaye utanielewa mimi ni nani na
ukwenda huko.
Jamani, mtulieni. Naomba mtulie afu tusikilizane. Watu wana mahusiano mwaka wa pili huu. Mpo. Leo hii ndo mnakuja kutusumbua hapa. Nendeni mkapime DNA. Au labda sio ndugu nyie. Nyie vipi mnapigizana kelele watu ndugu kwanza lini ndugu wako na mahusiano? Hey, ndo leo naiona hii ndugu.
Sasa msikilizeni, acheni mila potofu. Nendeni kwa wataalamu wa saikolojia huko nao wanasaidia. Sio mtu mchawi mchawi, kelele si hatutaki majirani
Tusitoe tuhuma jamani. Tukio lishatokea. Mbona mnamwandama binti wa watu?
Wewe unaleta shida unajua kwa mwanangu. Yaani Muandama.
Analeta shida vipi wachane?
Yaani huyu ni mchawi.
Inakuwaje mnamwandama binti wa watu mliomkataa?
Wengine mtafuta kama hamjafika.
Hapana, siwezi kukubali. Haiwezekani yani.
Jamani nyie. Jamani.
Nendeni mkapime.
Basi sawa sawa dada, tumewaelewa. Sisi tunajua hili ni tatizo letu. Na tuwaahidi tu tutalifanyia kazi.
Siwezi kukubali bwana.
Baba, nilishawaambia toka nyumbani, mmeiona hii aibu. Hebu twendeni nyumbani.
Mwisho wake tutauona.
Sawa, mnamtetea bila kujua. Haya,
sio tunamtetea, hili ni tatizo letu sisi.
Alafu mkasema mpaka mmoja mchawi.
Imeshatokea, nendeni.
Hamna hata aibu, wazee wazima mmeacha kazi zenu. Hana hata aibu.
Jamani, asanteni sana. Maana yani kwa ambushi hili sijui hata ingekuwaje wenzangu. Yani shida, yani kwanza sijaamini kama kwa siku ya leo kinaweza katokea kitu kama hichi. Wameniharibia siku, siamini.
Shoga umezidi. Mimi leo ndo nakwambia umezidi. Familia zingine unajua wewe unaangalia. Familia zingine sio kila familia uwe na mchumba mwenzangu. Umeona familia zingine mikosi mitupu.
Ule sio ukoo.
Haya, tusingekuwa karibu.
Tambua hiyo. Lakini nyinyi ni watu wa aina gani?
Jamani, poleni kwa ghasia iliyotokea. Mganga ametudanganya na ametuzidishia aibu. Au nyinyi mnasemaje?
Ni kweli kaka, kwenye ugomvi ule kuna maneno yameongelewa kwamba watoto wengine sio wako, siri anaijua mkeo.
Kweli wifi, nimeamini. Akutukanaye hakuchagulii tusi. Umeamua kunitusi mimi? Nashukuru.
Tajiju.
Mke wangu, usimnukuu vibaya wifi yako hivi. Kasema wamesema watu wa mtaani. Kwa hiyo tuamue mambo ya kiutu uzima.
Mimi nimeona kwamba tuende tukapate vipimo vya vinasaba na watoto wote wawili ili tupate jibu la ukweli.
Mjomba, hicho kipimo sikitakuwa ni gharama kubwa sana na utaratibu wake wewe unaujua.
Ni kweli mjomba, lazima tupate barua ya serikali ya mtaa na ustawi wa jamii. Pia inabidi tupate barua ya polisi ili daktari aweze kujua swala letu la umuhimu na atupe majibu sahihi kabisa.
Mjomba, hii ng'ombe yako hii ina mimba, lakini tuna wasiwasi nayo sana.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu yani tumbo kubwa vile vile muda mrefu kweli, lakini hakuna kinachotokea.
What's Hebu mjomba, tuachane na habari hizo zote. Hivi mjomba, wewe una akili timamu? Hivi mjomba, inafikia wewe hatua unampenda dada yako? Ni kweli? Hii tabia umeipata wapi mjomba? Unakuja unadakia tu habari ya mifugo. Hii tabia umeipata wapi wewe?
Mjomba, kaka, mimi niko tayari hata kufa kama mkitaka. Na mkiendelea kunikataza nisiwe na Esther,
Kweli kabisa wewe umelizamilia hili?
nitajiua.